Habari ya saizi. Leo nimewaita ofisini kwangu hapa kwa kuongelea swala zima la ulinzi, hasa tunapoelekea kwenye mwezi wa 12. Kama tulivyosikia kuna watu wanajiandaa kuandamana 9 Disemba.
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatu. Karibuni tena ndugu jamaa na marafiki. Kama ni mgeni kwenye akaunti yetu, usisahau kusubscribe na kulike video zetu. Thank you very much. Serikali ya Tanzania inakosea pakubwa sana kuhusu haya maandamano yaliyotokea na yanayotaka kuja Disemba 9. Mimi nataka kutuma hii message kwa serikali yangu. Serikali ya Tanzania, kama unataka maandamano ya Disemba 9 asifanyike, vijana vurugo ishe, serikali kaa chini, anza kuongea na hao wenye influence kwenye social media. Donald Trump alipata kura yake kutokana na TikTok na X. Serikali kama hujafanya hivyo, mtachoka, mtafunga kila mtu, mtateka kila mtu, mtaua kila mtu. Hiyo haitaisha na mtapoteza mabilioni ya hela. Mimi message ninawatumia, kaeni na hao vijana wapo kwenye social media, ongeeni nao vizuri, na waliofungwa wote, vijana waliofungwa waachieni, alafu angalia kama nchi haitabadilika.
Habari ya saizi. Leo nimewaita ofisini kwangu hapa kwa kuongelea swala zima la ulinzi, hasa tunapoelekea kwenye mwezi wa 12. Kama tulivyosikia kuna watu wanajiandaa kuandamana 9 Disemba, na mimi nimeona ni vema nijaribu kutoa elimu kwa katika eneo la ulinzi hasa wa vituo vya mafuta pamoja na magari ya kusafirishia mafuta. Ndugu mtangazaji, hao wenzetu wanatumia sana mafuta kwenye kuchoma majengo pamoja na kuharibu miundombinu. Sasa tumeona ni vema tupate muda tuweze kuongea na wasafirishaji wa mafuta pamoja na vituo vya mafuta. Kwanza ni kuambia wenzetu wenye vituo vya kuuzia mafuta wahakikishe vituo vyote vya mafuta vina ulinzi wa askari wenye silaha. Lakini pia vituo vya mafuta ni vema wakafunga CCTV kwa ajili ya kuweza kuwatambua kama kuna watu wataenda kufanya uharibifu, tuweze kuwatambua na kufanya ufuatiliaji. Lakini pia wamiliki na wauzaji wa mafuta, wamiliki wa vituo vya mafuta na wauzaji, tunawashauri kwa kipindi hiki ambako tunaelekea kwenye hiyo 9 Disemba yao pamoja na mambo mengine, basi wasiwauzie mafuta mengi bodaboda pamoja na bajaji. Wauzie mafuta kidogo, yasizidi lita 2. Yasizidi lita 2. Kwa sababu unapowauzia mafuta mengi ni kuwawezesha kufanya movement za kutoka point A kwenda point B na kuendelea kufanya uharibifu. Kwa hiyo mafuta yanapokuwa mengi ni kama yanahamasisha, yanawapa nguvu ya kuweza kusafiri kutoka sehemu moja kwenda nyingine hawa waharibifu. Kwa hiyo upande wa vituo vya mafuta tunajaribu watuelewe, tunajaribu kuwaelimisha watuelewe, kwa sababu wao ni wadau muhimu katika usalama wa wilaya yetu ya Chunya. Lakini pia tunawaambia wasafirishaji wa mafuta wasiuze mafuta kiholela njiani. Ipo tabia ya wasafirishaji wa mafuta, wanafika njiani wanaanza Kuuza mafuta kiholela. Na sisi tumejiimarisha kufanya doria katika maeneo hayo kwenye vituo vya mafuta pamoja na kufuatilia magari ambayo yanasafirisha mafuta. Endapo tutamkuta mtu amebeba mafuta, amepaki njiani, anauza mafuta kiholela, wale wanaouza kwenye vidumu au kwenye vikopo vya lita moja moja, lita mbili mbili, hatutasita kuwachukulia hatua kwa mujibu wa sheria. Kwa sababu watu wanaonunua mafuta kiholela kwenye vidumu, kwenye vichupa chupa vidogo, hao ndio wanachukua hayo mafuta wanaenda kuharibu miundombinu na kuchoma majengo ya watu pamoja na majengo mengine ya serikali. Kwa hiyo sisi hatutakubali kuona hali kama hiyo inaendelea. Kwa hiyo tumeona tuchukue wasaa huu kuwapa elimu kwamba waweze kufata hayo ambayo tunawaelimisha. Lakini pia tumeongea na bodaboda, nao tumewaelimisha kuwa makini na watu ambao wanawabeba, kwa sababu hawa wanasafiri kwa kutumia bodaboda, na bodaboda wetu tumeshawaelimisha waweze kutusaidia kuwatambua hawa watu, hasa pale wanapokuja na kuwahamasisha wafanye wabebe kuwapeleka pointi nyingine, waweze kutuambia ni wakina nani na wapo wapi, ili tuweze kuwakamata na kuwashughulikia. Bodaboda pia tumewaeleza kwenye kikao chetu, tumewaeleza wavae reflector jacket, reflectors. Zile reflectors ziwe na namba ya vijiwe. Kwa hiyo wajisajili kwenye vijiwe, lakini pia wawe na vitambulisho na zile reflectors zao ikiwezekana ziwe na jina la kijiwe, ziwe na namba ya simu ya mwendesha bodaboda. Hii itatusaidia kuwatambua bodaboda wa hapa kwetu. Lakini kama atakuja mgeni, bodaboda mgeni, basi aweze kutambulika mapema. Lakini pia bodaboda hawa tumewahamasisha wasikubaliane na kushawishiwa au kushawishika na vitu ambavyo vitawaletea shida baadaye, kwa sababu tutakapoanza kuweka lockdown na vitu vingine, wao hawatafanya kazi na watapata hasara na hawatapata mirejesho ambayo wanapeleka kwa mabosi wao, na wao wenyewe watakosa kupata riziki zile za kila siku. Kwa hiyo tumewaelimisha bodaboda, kwa kweli wameelewa, tunafurahi kwa sababu wameelewa na wameahidi kutoa ushirikiano wa hali ya juu sana. Lakini pia katika kuimarisha ulinzi katika wilaya yetu ya Chunya, tumeishafanya vikao na watendaji wa kata pamoja na wa vijiji katika tarafa ya Kiwanja, na baadaye tutaendelea tarafa ya Kipembawe ili kuimarisha uimarishaji wa daftari la mkazi. Endapo kuna mgeni yoyote atakuja katika wilaya yetu aweze kutambulika haraka, na kama ni mhalifu tuweze kumtambua haraka na kuweza kumkamata na kumchukulia hatua. Mgeni yoyote atakayekuja anapaswa kuripoti kwa balozi, anatakiwa kuripoti kwa balozi wa nyumba kumi katika eneo ambalo amefikia. Na asipofanya hivyo, tukipata taarifa zake basi tutamkamata na tutamfikisha kwenye vyombo vya sheria ili aweze kuchukuliwa hatua. Kwa hiyo sisi tunawaasa vijana wote wa wilaya ya Chunya waendelee na shughuli zao kama kawaida, wasijitokeze hata kidogo kujaribu kuandamana hiyo tarehe 9, kwa sababu maandamano hayo hayana kibali cha serikali, na hivyo kufanya hivyo ni kuvunja sheria. Na sisi tunawaasa watu wenye mapenzi mema watoe taarifa mara moja kwetu au kwa kiongozi wetu wa serikali juu ya ujio au juu ya uwepo wa watu wanaopanga njama za kufanya maandamano haramu siku ya tarehe 9 Disemba. Baada ya kusema hayo, napenda niwashukuru sana ndugu waandishi wa habari na kuwakaribisha tena katika ofisi yangu ya mkuu wa polisi wilaya ya Chunya. Karibuni sana. Naitwa Nestori Mwita John, Senior Superintendent of Police, Mkuu wa polisi wilaya ya Chunya.
Mimi naambia ukweli, nchi itabadilika kama serikali ikifanya hivyo. Haijafanya hivyo, ikiendelea kukamata, kupiga, kuua. Nimeona yule polisi anaosema bana maandamano ya 9 mwakatazia watu wa mabajaji mafuta. Zile zote ni fitina na moto unaowaka na mtashindwa kuuzima. Mimi ninawasihi kitu kimoja, kama serikali mtakuwa na akili sana na mnajifanya mmesoma sana, lakini mnakuwa mpo chini, hamjui na kinachoendelea isipokuwa ni hapo kwenye viti vyenu mmekaa. Fanyeni kuongea na hao watu wapo kwenye social media wenye influence, wanaangaliwa na milioni 2, milioni 3 watu. Wale ndo wana watu wengi sana. Wale watu msipoongea na wao mtachoka. Na hii tabia kukamata huyu weka ndani, kamata yule weka ndani, msisimamishe. Msipoisimamisha hii itaendelea. Hii itaendelea miaka nenda miaka rudi, haitaisha, kwa sababu ukikamata mmoja yule mwingine uliomwacha ana posti haachi. Sasa nyinyi mnazidi kukamata watu na posti bado zinatembea. Mnaua watu bado shida zinaendelea. Mmechoka kuzunguka kwenye mitaa kwenda kushawishi wale polisi mliokaa nao, wale mawaziri, sijui wabunge, sijui wale mnaokana, ni nyinyi tu pale. Ingieni kwenye social media. Donald Trump kampeni yake yote kaifanyia TikTok. Hebu angalieni wenzenu wanavyotumika na nyinyi mjiangalie mnakosea wapi. Ukishikwa kwenye social media hauna ujanja wowote. Serikali yetu vovote mnavyofanya mnafanya, lakini mmeshikwa kwenye social media. Social media ndio inawaharibia sana. Mtaua, mtateka, mtafanya kila kitu, lakini hii haitaisha. Kama mnataka ishe, nendeni kwa vijana waliokuwa hapo social media wenye influence. Kuna watu wana 600,000, kuna watu wana milioni 5, kuna watu wana milioni 10. Ujue mtu ana milioni 10, kuna watu wengi wamekaa kwenye kitu wanamsubiri chochote atakachokiweka wanakichukua. Chochote atakachofanya wanakichukua. Hebu serikali mjitafakari, mnabugi wapi? Na mnapopabugi ni hapa hapa kwenye social media. Mkienda na social media mmeshinda. Kaeni nao vijana, acheni kujisumbua sehemu nyinginezo. Kaeni nao vijana, ongeeni nao, kila kitu kitarudi kinavyotakikana. Lakini hamjafanya, hakuna kitu kitakuwa sawa. Mtapiga, mtaua, mtateka, mtafanya kila kitu na vita itaendelea. Bado watu wanakufa, bado mnakamata watu, bado mnafanya hivi na posti bado zinaendelea. Uhasidi na kila kitu kina. Lakini mkishika ile social media, mkianza kuongea na wale wenye influence, wakianza kuposti vitu vizuri, yale mabaya hata yaliyotokea, yasiyotokea wanayafunika, hawayaweki nje. Hakuna mtu ataongelea mambo kama hayo. Yatakuwa kila kitu kitajificha, kitarudi chini, na hao wenye influence wakianza kusema bana, msiwe na wasiwasi, mambo ni tayari, unaona mimi nipo hivi sijui nini. Wale ndio watakayemaliza hizi shida zote za Tanzania. Mi naongea kama Mtanzania, mi napenda nchi yangu. Mimi nikiposti kitu kibaya kuna watu wananiangalia. Mwingine akiposti kitu kibaya kuna watu wanamwangalia. Sasa na nyinyi mnang'ang'ania kuzunguka pale kukamata kamata watu, hamsaidii chochote. Serikali mjiangalie. Mimi nawaambia mjiangalie vizuri sana. Msipofanya hivyo, siku baada ya siku nchi inatoka kwenye mikono, mwisho tutabakia tunaanza kujiuliza kwani kumekuwaje na imetokea wapi? So tusifike huko, tupo bado karibu. Inendeni mkatafute vijana wote wenye kwenye social media, ongeeni nao, wakalisheni chini, waulizeni maswali wanaotaka, wanaweza akawakilisha vijana wenzao wote. Lakini ukiita mtu mwingine na ukaongea naye, yani hakuna kitu umefanya. Social media ndio hapo mmeshikwa. Gen Z wameshika social media yote. Hata kama mkifanya nini, hamna kitu mnaweza mkabadilisha. Mnaweza mkabadilisha mkikaa na wao na mkienda na mwendo wa social media. Kama alivyofanya Donald Trump, kampeni yake alipeleka TikTok, akaimalizia TikTok mpaka amepanda kwenye urais. Na nyinyi msipofanya hivyo, hakuna mabadiliko, mtachoka. Hii chukulieni kwenye mdomo wangu, mtachoka tu. Sasa hivi mambo yote ni social media. Hamjaenda huko, yani mtachoka. Kwa kweli mtachoka. Nashukuru sana guys, kama ni mgeni kwenye account yetu usisahau kusubscribe na kulike video zetu. See you next video guys. Bye bye.